Mambo yako vizuri kweli kweli, mambo si mabaya. Upande wa klabu ya Simba wanakuambia kwamba hata kama hawajabeba ubingwa, wanajua kwamba mechi hizi za mwisho ni lazima pia mashabiki wapate furaha, angalau waondoke na ushindi kwenye kila mechi ambayo imesalia. Hivyo kwa upande wa kocha Robertinho Roberto Riviero de Camo, yeye amesema tu kwamba hii ni mechi ambayo inahitaji utulivu zaidi, kwa hiyo tayari kikosi kipo wazi. Ni mechi ambayo wanacheza dhidi ya Polisi Tanzania majira ya saa 1 kamili kwenye dimba la Azam Complex. Moja ya mechi ambayo kila mmoja anaitazama kwa namna yake. Sasa hapa tayari majina ya wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha Simba dhidi ya Polisi Tanzania yapo hapa, na mimi kikubwa nitakwenda kukutajia, lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Golini Ali Salim, tunafahamu pia bwana mdogo anapata nafasi sasa hivi tangu alipoumia golikipa Aishi Manula, yeye ndiye ambaye anaonekana kwenye kikosi hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba ametoa mchango kwa kiasi kikubwa baada ya kuingia tu langoni. Unajua kuna mchezaji ambaye unakuwa unamweka nje kwa muda mrefu, lakini anaingia na anakuonyesha kitu. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Ali Salim. Lakini pia kwenye upande wa beki ya kulia, Israel Patrick Mwenda. Tunafahamu pia kwa upande wa Israel Patrick Mwenda, moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba ni nuru pia kwa upande wa klabu ya Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo pia Gadiel Michael ataonekana kwenye upande wa beki ya kushoto. Tunafahamu nini hasa ambacho mwalimu anakuwa anakitafuta, kwa hiyo utaona tu kuna mabadiliko baadhi ya maeneo. Lakini pia Joash Onyango yupo moja kwa moja kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu pia beki kisiki, beki mtulivu, akipata nafasi anaonyesha kile ambacho alichonacho na ni ngumu sana kumweka nje beki aina ya Joash Onyango. Lakini pia Henock Inonga naye pia atakuwepo kwenye eneo la katikati. Unajua ni muda mrefu kuweza kuiona Simba ikiwa inacheza, kwa hiyo wala wachezaji muhimu unawaona kwenye kikosi kama hivi. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha katikati namuona hapa Jonas Gerard Mkude yupo kwenye eneo la kiungo cha kati. Kutokana na aina mfumo ambao mwalimu amekuja nao, mfumo wa 4-4-2 kwa upande wa Roberto Riviera do Camo, Robertinho mu Brazil, anakwenda kumtumia Jonas Mkude kwenye eneo la katikati pamoja na Mzamiru Yasin ambaye Mzamiru Yasin tunafahamu ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kiungo bora wa msimu. Lakini pia kwenye eneo la pembeni atakuwa anacheza Kibu Dennis, Kibu D, kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anataka kuutumia. Unajua kuna ile tunasema kwamba mwalimu anakuja na mfumo ambao mara nyingi anakuwa anacheza tofauti tofauti, na ndivyo ambavyo kitu ambacho amekuja nacho hapa. Lakini pia Pape Ousmane Sakho Senegal, mwamba huyu hapa ambaye yupo kwenye timu ya taifa ya Senegal kama kawaida, naye pia yupo kwenye eneo la kushoto, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza kwa siku za hivi karibuni. Ameonekana kuimarika zaidi, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anatoa msaada ndani ya kikosi cha Simba. Lakini washambuliaji watakuwa wawili. Namuona kijana Mohamed Musa kwenye eneo la ushambuliaji, hasa pia kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji. Tunafahamu pia bwana mdogo akipata nafasi kuna kitu angalau ambacho anakionyesha. Hivyo kwa upande wa mwalimu Roberto Riviera ameona aanze na Mohamed Musa, lakini pia Jean Otos Baleke naye pia yupo kwenye eneo la ushambuliaji kama kawaida. Ya maana kwamba washambuliaji watakuwa wawili, Jean Baleke pamoja na bwana mdogo Mohamed Musa, kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, tusubiri tu tuone nini hasa ambacho kitatokea. Je, Simba kumshusha Polisi Tanzania ama Polisi Tanzania kumlamba Simba? Ndicho kitu ambacho tunasubiri kwa hapo baadaye.